Nipatie fare, nataka kwenda kwetu. Nimwambia I'm not responsible for you. Na hiyo madharau yake yote niingie tena kwa pocket yangu. Imagine uchali ningempatia dopoa sana. Sikuangi mtu mean. You don't treat your friends harshly. Ningemtreat vizuri, tungeachana vizuri. Lakini ako na madharau Promax na hana chochote. Mumeona vile ana behave hapa? Vile ana shout. Ati anataka uona mimi. Anatia mtoto wa 25. Tunapigania nini in the first place? What are we fighting about? Tunapigania nini? There is nothing to be fought about. Mimi hiyo ndo imepotea. I don't care. I still have money to take me mpaka next week. Nirudi nini kwa watoto wangu. Tunapigania nini? Hiyo wameanza ni ya nini? Amekuja amenipata hapo kwa compound. Hapa ni kwangu because I've rented the place. Amenipita kama gari sijui ya miraa. Namuuliza unaenda wapi? Hapa ni kwangu. Ulishaenda ni nini? Usi amerudi wo. Imagine hata mungejua ameenda. Ni yeye amerudi wo. Amungejua mange ameenda. Alafu ananipita hapo kama gari ya miraa. Namuuliza unaenda wapi? Documents zangu ndio hizi hapa, niko nazo. Tangu jana pesa ipotee, natembea na hizi vitu. Si ndio hizi hapa? Tangu jana ni notice do zangu zimepotea.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Cobwebs. Hata afadhali niende kwa watchman anitolee nyege. By the way, niko na I have choice of men that can enter down there, eh? Hata kama wewe tu mtu wa kuchomelea. Chomelea. Kuna vile pia mimi nataka. Eh? I don't just open my legs away. Nimepata mboro. It doesn't go that way. So nimejiheshimu guys. Ile time nikifanya live kwa bafu. Na nani? Who was it? Ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni Emma. Ile siku stima ilipotea. Niko uchi, kijana amekuja hapo. Namuuliza ni nini wewe? Unajua hizi stories za dea, umetoa manguo huko, uko tu na leso. Una I was like, are you for real? He was all over. Na mimi sipendi. Anyway, what has happened has happened. Jana hiyo story amesikia nikiambia Munishi nataka kumtoa signatory. Ndio hiyo ameboil up. Mimi jana nilikula mchele nikashiba, nikaingia kulala. Anashout tuko upstairs na mabeste wake kwa simu, anacheka kama malaya. Ha ha, mpaka unasikia huko kwa barabara, unasikia unajiuliza, ai, hata kama ni kucheka, hiyo si ni kucheka ya ku size up mtu. He woke me up. Aliniamsha. Na mimi nitakuwa arrogant. Juu rent ni mimi nililipa. Haezi kunicontrol vile nitafanya. Yani to this guy I'm a piece of crap. Na kwangu mimi sijui, siwezi hata kumdescribe because he is not even in the class of men naweza tamani. For me he was just a friend.
Chali amekuwa best yangu tangu zile enzi za 200 Lions. Mi simjui. Najua tu ame grow up Sivo. Na ako close with my family. That's it. Simjui. Simjui as such. So hatuna any close relationship yenye hata ukiniuliza anaitwa nani, mimi ni kwa I don't even know how he's called. Simjui jina. Na vile alikuwa na size up hawa vijana walikuwa wanakata mboga. Unajua huyu ni kijana ule wa da, I have it all but he has zero, nothing, nyente. Alafu hawa ni wale vijana mtu anajua kila kitu yenye inafanyika TikTok. Hata mtu akishuta TikTok ananiripotia. Nani alishuta? Kuna comment nilichunguza. Anajua. Hawa ni wale ma idlers wa TikTok chini ya maji. Ni mbea. Yaani hata ameshinda mwanamke. Umeona vile ako violent? Mimi jana alinibangia mlango nikasema huyu kijana anaweza kuniua. Wacha nikuwe rada. See, I locked myself in the bedroom. Mi sahii nalala hapa downstairs. Nilihama huko juu. Juu niliona hakuna privacy. Unajua mimi ni mtu napenda kuingia kwa choo bila suruali, nalala bila suruali, things like that. I moved up huko upstairs, nilimove chini because of my privacy. Halafu leo asubuhi anakuja kunigongea mlango, nipatie fare nataka kwenda kwetu. Nimwambia I'm not responsible for you. Na hiyo madharau yake yote niingie tena kwa pocket yangu. Imagine uchali ningempatia dopoa sana. Sikuangi mtu mean. You don't treat your friends harshly. Ningemtreat vizuri, tungeachana vizuri. Lakini ako na madharau Promax na hana chochote. Mumeona vile ana behave hapa? Vile ana shout. Ati anataka uona mimi. Anatia mtoto wa 25. Tunapigania nini in the first place? What are we fighting about? Tunapigania nini? There is nothing to be fought about. Mimi hiyo ndo imepotea. I don't care. I still have money to take me mpaka next week. Nirudi nini kwa watoto wangu. Tunapigania nini? Hiyo wameanza ni ya nini? Amekuja amenipata hapo kwa compound. Hapa ni kwangu because I've rented the place. Amenipita kama gari sijui ya miraa. Namuuliza unaenda wapi? Hapa ni kwangu. Ulishaenda ni nini? Usi amerudi wo. Imagine hata mngejua ameenda. Ni yeye amerudi wo. Amngejua mange ameenda. Alafu ananipita hapo kama gari ya miraa. Namuuliza unaenda wapi? Documents zangu ndio hizi hapa, niko nazo. Tangu jana pesa ipotee, natembea na hizi vitu. Si ndio hizi hapa? Tangu jana ni notice do zangu zimepotea. I've been working with this thing, with my documents. Because now I trust myself. Hii story hata haingefika hapa kwa TikTok. Haingefika. Juu nilimwambia mi historia so hii ya do imepotea, sitaongelelea because it's not worth talking about. Kwa nini amerudi wo? I have nothing against him. Mbona amerudi wo? Mimi ni kama mama ya huyu kijana. This is like my son. I still repeat. Kijana wa 25 anasimama na mimi. Anataka war na mimi. Really? This is not normal. This is not normal.
He's close to my family. Huyu kijana. Tena yeye ndio ananiambianga mambo ya familia yangu. Anachunguza familia yangu kushinda maisha yake. Huyu kijana. Nani ameshuta? Nani amekunywa pombe? Nani amekula mutura? Namwambianga, kwa nini unaniambia story ya familia yangu? I don't care about my family. Nani amejipost Instagram, ananiforwardia. Hey, huyu ashafika Germany. Hey, ametupostia sijui nini. Ananipostia. Angejua I don't care what my family does and how they do it. Mimi sichunguzangi maisha ya watu, hainihusu. Huyu si ndiye ananichunguzianga familia yangu huyu. Nani ameshikwa? Nani amekunywa pombe kwa estate akapiga nduru? Yeye uniletea information full full. Sijawahi mtuma. How did this guy know nimeibiwa nyota? Alafu mimi ni mjinga, I believed him. Ati Nyako, umeibiwa nyota. Nimeenda sijui wapi, nimeambiwa umeibiwa nyota. Guys, mi wanga naive. Nikamwambia eh. Na hiyo time unajua ndio nilikuwa na heal from depression, ile kukuwa homeless. So anything that could help me heal ninge trust. Mnakumbuka? Natoka tu hivi kwa shelter, naanza kujisimama jisimama kidogo, niko Mombasa kwa sababu yake. And then mi naweza convince with anything. Nimeenda kwa babu mwingine, huyu kijana huyu. That is the worst thing mtu amewahi kunifanyia mimi na nikamwamini, apart from ya Kinembe. That is the second worst sin I have ever committed compared to ya Kinembe. And then you still give such a person a chance in your life. Hii foundation is very important to me. Nikikulet in, uoperate hii foundation, then you know you are special to me. Because I love doing what I'm doing. Sasa amerudi war. He took all everything. Amerudi war. Amerudi war kwa nini? Tunapigania nini guys? Na I think ameona nikiwa live ndiye akarudi. Cause nimefungua hii live nikatoka nje kunini kuleta maji na ndoo. Ndiye akarudi. I think alikuwa na ngoja niingie live mjue tumekosana. Si amerudi vile nimefungua live immediately. And this is somebody who was gone like 1 hour ago. Ametokelezea wapi? Ametokelezea wapi? Sasa hiyo ako area, I don't know. The gate is open, haiko locked. Alafu huyu ni mtu wa kumwaddress. Mtu ana mbele wala nyuma. Huyu ni mtu wa kumwaddress. Mtu anatombana madem mpaka anashikwa na kaswende anakuja kunipigia story vile amechomeka mboro. Namuulizanga mimi ni age mate wako? Unanipigia story ya mboro yako vile imechomeka. Eh? Si mlimsikia ile siku ananipigia simu mimi niko live, ananipigia simu vile amechomeka mboro. Ameshikwa na kaswende. Si mlisikia? Mpaka namuulizanga mimi ni age mate wako? Yaani ajui border. Ajui you should not get close to people like that. He doesn't know that. He doesn't know. Guys, sisi Germany, you don't just touch people's things. You don't. Hivyo ndio wazungu wanaishi. Anything you want to use ya mtu, you request. Yeye hana hiyo. Sasa gate nitalock na mkono na hata padlock sina. Jana ananiuliza, kwani mmenifanyia njama wewe na Sindavi?
Useme pesa imepotea ndio unifukuze. Akufukuzaye akwambii toka. You guys, you saw the body language I've been giving this boy. It could have been safe for him to leave. Awe akikuja kunitembelea niambie ni aje? How are you doing? Akufukuzaye akwambii toka. You read the body language. Yeah, hello? Password zangu za nini? Za M-Pesa. M-Pesa balance. Tuko what? Hebu ngoja. Wait. Nimechange pin. Guys, nafaa kwenda Athi River kutembelea ule demu mgonjwa. I have to go to Athi River. Yeah, ati nyumba ni 45K, guys. So tutakalia deposit alafu tutoke. I don't want anything attached to this guy. Staki. The only way out ni tukae hiyo rent, hizo deposit mbili, alafu tuhame. Yeah, the landlord was here the other day. Atarudi kesho. 45,000 is a lie. Sijaona receipt, so I have no idea. Kuanza nini ya fresh? Hakuna kuanza fresh. Kuhama si ngumu. Si ni vitu tu za foundation. Kuhama si ngumu. Ya huo dem alisema yeye si landlord. Kuna kastori alisema hapo, alisema yeye si landlord.
Ya maji inapotea, hakuna maji. Sina receipt. I'm yet to see it. I'm yet to see the receipt. Uchali alifikiri atani control mimi. Mimi huwezi kuni control. You can't control me. Guys, sijaona receipt ya hii house, so I cannot talk about that. Siwezi ongea. And you know, he thought I will never ask him the receipt because siku nilimuuliza receipt alishtuka. Alishtuka. And I'm like, so nilikupatia do unirentie nyumba na nikose kujua mwenye nyumba. Are you for real? Ati mimi nilichukua nyumba na jina yangu. Yeah, ulichukua nyumba na jina yako, but mimi ndio nalipa rent. So niko na, how do you say it? I have the what? Niko na haki. Yeah, I have the right ya kujua mwenye nyumba ni nani, rules za kukaa hapa ni nini, stima ikipotea, maji ikipotea, things that I have zero idea. Hata sijui nini hiyo kitu inaitwaje. Hiyo kitu mnasemanga stima imepotea. Hiyo kitu ya kuongeza stima. I have zero idea. Hiyo token, I don't even know how it is being operated. Mi nasikianga tu nipatie so mbili hapo nikatop up token. I don't even know what is token, how it looks like. I have no idea. That is how ignorant I am. But I didn't see this coming. Sisi kukosana hivi. I didn't see this coming. What I noticed, our mode of communication ilikuwa zero. There was no zero, there was no privacy towards me. There was no border. Who am I? Yani it was like we are schoolmates who went to school together and we are free to talk anything to each other, which is not the case. Yeah, ye weka token ya 200. And you know, I don't control my money. Mimi nawekanga pesa pale kwa kona. Ikibaki 100, 500, change change nawekanga pale kwa kona. I don't control amechukua so ngapi. I don't control people. It's not my behavior. Wakurudishie deposit. Let's wait for the owner tomorrow, guys. She said she'll be coming tomorrow. Wacha tungoje mwenye nyumba. Me personally, I don't have a problem kukaa hapa. But mwenye nyumba akisema hapana, sio mimi alinipe nyumba, sitabidi atupatie time tutoke. Hiyo kuwaka na Sindavi ndio inaleta shida. Yeah, when I brought Sindavi into the picture, because he didn't expect that. Yeye alijua yeye ndiye atakuwa na control vitu hapa. Yeye ndiye anafanya, anasema rudi, enda, kuja, but input yake ni zero. Hata cabbage hawezi kata. Hawa ni wale they want to be part of the team but ni spectator. Ni mtu wa anaangalia alafu anatoa makosa na ana mdomo. Hiyo ndio kazi yake. Otherwise zero input. I don't need him. He's very lazy, guys. He's very lazy.
He's very lazy. Imagine hata siku niliingia kwa airport, ananiambia nimtafute. Look for me. Mimi na troli yangu hapo niko stranded. Ananiambia nimtafute. That was a red, red flag to me. Nikasema, he, tutawezana kweli? Nimefika airport nikutafute. Alikuwa amesimama huko kwa taxi huko chini. Si. Guys, Uchali alitaka mjue tumekosana, that is why amerudi. Sahii mmejua tumekosana. Na by the way, hata singewaficha, ningewaambia. Si ndio? Ningewaambia. Mimi nilimwachia upstairs, ye uka upstairs. Ye huwa anani watch. Ushaiona ule mtu anakustalk mpaka ukiwa live ako kando yako anakuwatch. Ndio uchali. I think kuna vile ako obsessed na mimi since 2023. Kuna vile ako obsessed na mimi. Alafu hapa ye huweka nyimbo za mapenzi. Jana mlisikia? When the night was so long. Si mlisikia jana? Na anaziweka mpaka unazisikiza downstairs. Unashindwa huyu naye ni nini? Hamkusikia nikicomment jana? Vile huyu kijana anapenda nyimbo za watu wamenini, wamekoma. Hizo nyimbo ni za enzi zetu. I even commented. Yeah. Guys, I've been raising eyebrows about this guy. He's not my... Si mtu naweza kumvulia suruali anitombe, kusema tu kweli. Yeah, kuna vile yuko, not my type. You know, mi napenda wanaume wako na misuli. Eh? Sipendi mwanamke chali ana behave kama demdem hivi. Unakaa simu tu simu tu hivi. Hatuwezi endana. Mi napenda watu wako na misuli. Ukiangalia mkono unaona veins. That's a man. Oh my goodness. Yeah, I think alinipenda tu hivyo, but no. For me, nilimchukua kama like a son, you know, somebody I can mentor. Ameniambia niko arrogant. Mi niko arrogant online. Everybody knows that. Sio siri. Kwani hamjui mi wanga arrogant? Hiyo ni news. Akuja tuambie kitu hatujui about Nyako. Hiyo tutasikiza. Ni nini hamjui kunihusu? Kuna kitu hamjui kunihusu? So guys, mi nataka kukunywa chai. Udaku imeisha. Today Analyzer anapiga somersault. And you know what? That is what he wanted. He wanted TikTok to talk about him. 'Cause hii kitu ameleta iko staged. Kwa nini amerudi? He wanted people to talk about him. So, nendeni you talk about him. Go and talk about him. That is what he wanted. Hao ni watu following watu famous ndio wakuwe famous. Now he is famous. Nendeni mumuongelele. Wacheni nikunywe chai. Alirudi hapa kufanya kama angetaka kuongelelewa.
Alirudi hapa kudu. So, wacheni ni nini? I clean here. Hapa kuna maji. Mtu anataka kufanya kazi ya Chinedu na hata hawezi osha kikombe. Amjui Chinedu alikuwa ananiletea chakula mpaka kwa meza. Huyu Chinedu mnamuona. Alikuwa ananiletea chakula mpaka kwa meza. You want to be Chinedu and you want to bring zero inputs. Huyu kijana juu vile Chinedu used to work hard for me. Si ati nataka Chinedu back. But Chinedu did a good job, by the way. I've always said it. Na wacha ninyamaze. Chinedu did a good job, guys. Si ati ninamtaka back. Najua mtasema anataka Chinedu. Chinedu sirudi. No, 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 no. Sio hivyo. Sitaki Chinedu back, but na mjue Chinedu tumekaa almost 3 years pamoja kwa hii kazi ya foundation. Chinedu alikaa. So nataka kuchota maji. Hakuna maji. Rosie, Rosie, hi, I got your message. Nilikujibu. Thank you so much. Good morning. Hiyo bag sasa nitaiweka wapi? Documents zangu niko nazo kwa mwili, si ndio hizi? Niko nazo kwa mwili. Ya, hakuna maji. Kuna security. Security si walikuwa wale watchman tuliongea nao jana usiku. Wale watchman mlikuwa mnawachangia do. Huko ndio security. Yeah, I'm going to tell the watchman. Kwa nini hauna? Sasa mimi najua vile Kenya inaendeshwa. Ati kwa nini sina maji na nalipa 45K? Hiyo ni swali nitakujibu. I have no idea how manyumba zinakuwa run hapa Kenya. Yeah, hello? Yes. Sawa.
Ameenda ama ako hapo? Nasikia ameenda shule.
We, nitakupigia story ukifika. Huyo kijana amerudi wo na mimi. Ameona nimeingia TikTok akarudi. Sawa. Look for a modern house bedroom with water. Sindavi will do that, guys. Sindavi will do that. He will expose your location. Location si nilishaonyesha watu nani VK. Location nilishaambia watu. Singe book Airbnb because of hizi kupikia nini? Kupikia street children. That is why I'm here. Otherwise ningekuwa kwa I didn't come for holiday. Ningekuja for holiday ningekuwa Airbnb.
I'm not here for holiday. Did you ask him to leave? No, I didn't. Hawa ni wale VK. Hawa ni wale vijana, wait. Hawa ni wale vijana. Nimesoma tabia ya huyu kijana. Hawa ni wale wakiishi na wewe na bwanako anakudinya, anasimama kando ya mlango asikie vile una moan. Ni hiyo type. Ni hiyo type ya kustalk mtu. Sikumfukuza. Nilikuwa naongea na Joy Girl leo asubuhi nikimwambia Joy Girl, I have had enough of this guy, nataka aende. I think alikuwa amesimama kwa mlango akisikiza. Kidogo kidogo ananigongea ati hebu nipatie fare niende. Nikamwambia I am not responsible for you. Kama unataka kuenda enda. Hivyo sikumfukuza, alijifukuza. I think alinisikiza nikiongea na Joy Girl kwa simu. Hawa ni wale wa kukustalk when you are talking on the phone, things like that. He will expose my details. Yes, he will. I know. Hata akiexpose, so what? Mimi nilisema this time niko ready kwenda kotini. I'm ready to go to court with anybody. So let him bring it on. Let him bring it on. Atapeana mpaka address yangu ya Germany, like I care. Apeane, I don't care. Narudi lini? Next week. I'm coming back to Germany next week. How did you meet him? Uta alianza kunifuatafuata tu pale kwetu. Tukipikia foundation. No, before foundation. Vile nilikuwa famous, nilianza kukua famous hivi Facebook. Akaanza kunifuatafuata. Mdogo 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 2023 tukaishi naye kwa Emmaus. Mnakumbuka 2023 when Emmaus walini-invite kwao, akanifuata huko, tukaishi naye huko. He was literally staying there kwa mama Emmaus, but in a different room. So ikakuja mpaka nikampatia jukumu ya kutake care of my son Michael. Nampatia do, anapeleka mtoi village market, anapeleka mtoi kukula, anapeleka mtoi football, things like that. Hivyo ndivyo tulizoeana. Then 200 Lions happened, hivyo tukaendelea na ubeste hivyo. At some point tukapoteleana. Vile nilikuwa kwa nini? Kwa shelter tukapoteleana. Sikuwa naongea naye vile nilikuwa kwa shelter. And then nikakuja nikapata hao, akarudi. Akarudi. Kidogo kidogo akaleta mganga in the picture. Yeah. Farida akaniambia, get rid of this guy. This guy is not good for you. Sikusikia. I remember Farid shouting here telling me, Nyako, get rid of this guy. Sikusikia.
Here we are now. Sio wa mashamba. Deno wa mashamba is a different person. Deno wa mashamba aliniintroduce kwa Emmaus. Deno wa mashamba si anauza shamba. Huyu ni anaitwa Dennis pia, but he's way younger than me. Ni mtu amegrow kwa estate yetu, anajua familia yangu, things like that. Huyu ni msabasi, ni wale watu wa kuchunguza mambo ya watu. Yeah. This guy kwa nini business za watu, he's number one. Hiyo kuja naambia Edgar Obare, Edgar Obare, Obina, Bolo, Akothee, Bahati. Namuuliza, how does that become my business? I am not a celebrity in Kenya. What celebrities in Kenya do is not my problem. Kuma ya sijui nani iko Telegram. Nani alinitumia mboro ya nani? Mboro ya Githaiga. Githaiga kuna mboro kama ya punda. Nani alinitumia? Si ni yeye? Nani alinitumia mboro ya Kioi? Si ni yeye? Nani alinitumia sijui kuma sijui ya nani? Yaani ako Telegram 24 hours huyu kijana. Akichunguza mkundu za watu, kuma za watu, mboro za watu, hiyo ndio biashara yake. Nilimwambia please stop. I don't like hii kitu. Unajua mimi nikiona hata kuma ya mtu siwezi kula. Inani disgust. It's not my thing. Hiyo area siko. Nilimwambia stop. Sijui alinitumianga nini. Alinitumia ya nani? Coin Kores. Nilimwambia stop. I don't do this business ya kuangalia uchi za watu. Tafadhali. Tukue mabeste, lakini hapo kwa uchi za watu naomba usinitumie. You are like my son. I think amesave kuma yangu kwa simu yake. Jeez. Anakuwatch of course. Kwani alijuaje nimeingia live akarudi hapa? Si alikuwa ananingojea niingie live. Na mimi niliingia live kuosha vyombo. Na niwaambie leo naenda Athi River. Hiyo ndio biashara ilinileta live. I didn't come live to talk about him, but he wanted me to talk about him. He wanted to be the topic of the day, and he's not even worth it. He's not worth it. The weather is good. Hakuna jua leo. Kuna baridi baridi. Athi River, naenda kwa ule best yangu. I'm going to visit that friend of mine. Hii nyumba ni mbaya, 45K nimegongo. Plan to own a house in Nairobi one day.
I think wameenda kupika receipt. Cause if there was a receipt ningepewa immediately, but there is none. Hakuna receipt. The owner was here. Huyo dem alikuja hapa alisema nyumba si yake. Sijui nyumba ni ya babake. Na akasema babake ni mgonjwa, sijui ako ICU, something like that. I sign what lease, sina lease D. I have nothing ya hii nyumba. Mi niko na receipt yenye nilimtumia nayo do. Hiyo tu. I have the proof that I sent him money. Hiyo tu ndio niko nayo. Get out of there immediately. I will call you. Days, sasa nitoke hapa niende wapi? Uko serious? Ati get out of there. Na niende wapi? Are you for real? Nitoke niende. Ati vacate. Mko na ujinga. Na vacate na nini? Sindavi is coming in the next 30 minutes. Sindavi anakuja. Au we unasema na nimelala kwa bedroom, nimelock mlango since yesterday. I said, we, I don't know this guy. Siku hizi utapata mtu alinyongwa usiku. So for my safety nililock tu mlango. Nilihama huko juu nalala hapa chini. This place is safe, guys. Tunaweza enda nje niwaonyeshe how safe this place is. Ngojeni nikunywe chai. Hii place iko safe. Very safe. Yeah, VK, yes. Sasa hii niende kwa nini? Kwa watchman pale, niwaambie what has happened. Wakae wakijua. Then tungoje mwenye nyumba kesho. Nimuexplainie what has happened. Then we get a way forward. It is clear siwezi kaa hapa. But mwenye nyumba lazima tupatie time. Tutatoka. Siwezi ama guys. Siwezi.
Yes, I will stay with somebody. That is true. Lazima tutakaa na mtu. Siwezi kaa hapa peke yangu. Something can happen, eh? Sasa ona jana karibu ni ku electrocuted na stima. Sijui vile hizi shower zinafanya kazi. Mnajua jana karibu ni ku electrocuted na stima. He didn't even explain to me ufai kufungua hii without hii. Jana ningekufa. Emma ndiye alini rescue. Emma aliniambia, "Nyako, what are you doing?" Saa zile tulikuwa tunafanya dare, wakanituma kuoga. Mimi kumbe you don't put on the steamer first. You put on the water. Mimi jana ningekufa. Jana ningededi. Ningekuwa electrocuted mbaya sana. Uko na namba ya landlord kweli? I think niko nayo. Si alikuja hapa? Wait. Si nilisave namba yake hapa jana. Alafu mmenipigia simu watu wengi. Alinibip kwa my German number. My German number is, nitaeka hiyo namba nione missed call ya nini ya Kenya. Alinibip kwa namba ya Germany. Namba ya Germany nime disconnect. Nasikia hiyo kitu ya maji. You put water first on. Then unawacha maji ina run, then you put the steamer on. If you put it the other way, you will be electrocuted. Utapigiwa rest in peace haraka sana. Hiyo kitu inaua watu haraka sana. Can I be your driver? Mi naenda na Nduthi. Nduthi is faster for me. Napenda kuchukua Nduthi. Alafu Deno alipanga hivi guys, ati anakuja Germany atakuwa ananitomba, anatieno. Juu tuko na nini? Mboro ni nadra majuu. Tuko na ukosefu ya mboro. Ati atakuwa ananitomba. Yaani nitakuwa nitamweka. I will be his sugar mommy akikuja Germany. Hiyo ndio mpango wako nayo. He wants to come to Germany. Nijikuta. Huyu anaongea Kijerumani peke yake na tuko Kenya. Hamkusikia akiongea Kijerumani nikiwa live? Ushaiona mtu ule mtu amefika mbele ya safari na hajafika hata visa hana. Hamjasikia akiniambia auf Wiedersehen, ati tschüss, na hata hajaona mlango ya visa. Inaitwangwa valid dreams.
Kijerumani. I'm like, why don't you just humble yourself? Talk English and Swahili. We are in Kenya. Who wants to know if you can speak German? Na Kijerumani yenyewe ni ya kuomba maji. Haiko. Ati alikuwa ananiambia niko na mboro refu. Jua nasikia nikisema napenda mboro refu. Mimi napenda mboro refu, yes. But for a man, sio mwanamke amebeba mboro. Thank you. Sasa mimi niko masculine hivi alafu nilale na mwanamke mwenzangu. Really? Who is the man? Who run the show? Imagine niko na masculine hivi alafu nipate chali soft soft, kitu wako nayo tu ni mboro. Nijikute. Me, I'm very masculine. So if you want, ukitaka kunipitia, you must be twice masculine. Yeah. Eti mtu anatembea hivi. Anatienda. Mtu anatembea hivi anitombe. Are you for real? Guys, hebu tuendeni huko kwa gate. Sijui kama naweza transfer hii live to my phone. Hebu let me see if the live can come here. Wa, mtu amenitumia 500. Thank you. Somebody has sent me 500. Samson, thank you so much. Sasa hii balance inatoka wapi? I don't understand. Thank you for the 500 shillings. Guys, nimeambiwa niwache kuongelelea huyo chali, imetosha. Let us mind our business. Hebu nione kama naweza transfer hii live hapa. Recording loading ni kubaya. Recording ya nini? Recording ya nini? Recording ya what? So you don't believe me, huh? Uniamini?
Siwezi leta live hapa. Hawezi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.